Ukubwa wa benchi la ufundi la Simba umejidhihirisha katika mechi mbili za mwanzo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar ugenini na ile ya nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji wiki iliyopita ambazo zote zimeibuka na ushindi. Katika mechi hizo mbili, meneja wa Simba Michael Igendia amekuwa akitumika katika kutekeleza majukumu ya kusimamia mazoezi ya viungo kufuatia kuzuiliwa kwa kocha huyo Hategekimana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ama TFF kwa vile hajafanya kozi ya maboresho ya leseni yake ya ukocha wa viungo. Igendia kwa muda mrefu amekuwa akihudumu kama mtaalam wa mazoezi ya viungo akiwa na leseni aliyoipata huko Finland. Pia ana shahada ya science ya michezo ambayo pia waliipata katika nchi hiyo hiyo. Kabla ya mchezo wa Mtibwa Sugar, Igendia alionekana kushiriki katika kusimamia mazoezi ya viungo ya timu hiyo, na siku ya mchezo alionekana kuandaa vifaa vya kupashia miili joto na hata kuwasimamia wale waliokuwa wakifanya mazoezi kwa ajili ya kufanyiwa mabadiliko ya kuingia ndani ya uwanja. Hilo limejitokeza tena katika mechi ya juzi dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Uhuru ambao alisimamia programu yote ya kupasha miili kwa wachezaji wa timu hiyo na kisha kuwapa mazoezi maalum wale waliokuwa katika mpango wa kuingia wakitokea bench. Ikumbukwe kabla ya kujiunga na Simba ambayo imempa jukumu la umeneja wa timu, Igendia alikuwa mtaalamu wa mazoezi ya viungo ya Taifa Stars, lakini pia amewahi kutumikia nafasi hiyo kwenye Harambee Stars ya Kenya. Kocha wa Simba Roberto ama Robertinho alisema kwamba kinachotokea ni uhalisia wa ubora wa benchi lake la ufundi. Benchi langu la ufundi lina wataalamu wenye weledi na wanaoweza kutimiza vyema majukumu yao, hivyo inanipa urahisi katika kuiandaa timu na kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo. Alisema hivyo kocha wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Robertinho ama Roberto Oliveira. Hii ni Bongopods and I'm out on this one.